Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mtanzania.
Kama mdau ambaye mlionyesha njia wengine wakapita kimataifa, unasemaje kuhusiana na mechi ya jana?
Ndio.
Tutarajie nini?
Au ijayo?
Au ijayo tutarajie nini?
Nizungumze kwa taswira zipi? Kama Mtanzania,
Kama Mtanzania, lakini pia kama msemaji,
Ongea tu kama Mtanzania.
kama Mtanzania.
utavyojisikia wewe.
Au nizungumze tu kama AHMED ALLY yani.
Hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Kama AHMED ALLY. Kama AHMED ALLY niseme tu kwanza nimefurahi sana kwa ushindi wa USM Alger. Yes, na hili siwezi kulificha na siwezi kuficha silaha, siwezi kuficha furaha, ni kama pembe la ng'ombe litaonekana tu Dina Marius. Kwa hiyo ushindi wa USM Alger umenifurahisha pakubwa sana mimi kama AHMED ALLY na sasa ungesema nizungumze kama Mtanzania.
Hata ka uzalendo kwa mbali. Ah, sawa.
Na umekuwa mwazi. Mimi ninachopenda kwako huna unafiki.
Na mechi ya marudiano na unaenda bwana Twalibu. Tumalize kipindi.
Mimi ni Mtanzania bwana.
Sawa.
Mimi mzalendo.
Na mechi ya marudiano kusema kweli ninawaombea mema zaidi USM Alger waweze kushinda, wachukue ubingwa. Unajua Yanga akichukua ubingwa tutakaoteseka ni sisi.
Ndio.
Jana nimeteseka sana. Nimetoka zangu nyumbani pap. Wakati natoka tu hivi yani watu waliponiona leo ndo finali utaona leo.
Tumemaliza kipindi kwa leo.
Kwa hiyo unapokwenda kufanya kazi kwenye timu ambayo hauipendi, yani inakuwa inakuumiza tu wewe mwenyewe, inakula tu wewe mwenyewe.
Ndani kwa ndani.
Sasa mimi siwezi na siko tayari kuona naisumbua nafsi yangu.
Na ubaya hivyo ukijaribu kuificha nafsi na kuumbua yenyewe.
Yani leo nikutane na Twalibu Mua tuanze kujadili, bana Yanga yetu leo.
Lakini unajua njaa sio suti, unajua kuna mtu unajua kashatamka maneno kama hayo unajua. Na mtu unajua alifika hatua alisema kwamba Mungu ana kazi nyingi za kufanya. Mungu hawezi kwa yani akae aache kuwaponya wagonjwa huko.
Na mimi nasema kitu kimoja. Kwanza mimi nina taaluma yangu. Hilo lazima ujue. Pap Simba Sports kimenuka. Mimi nakuja hapa nampigia Majizo bane, naomba kazi ya kutangaza hapa. Mimi najua kutangaza.
Sasa.
Ameninyima kazi hapa naenda zangu sehemu nyingine bane, nipe kazi ya kutangaza.
Unarudi kazi yako ya awali.
Narudi kazi yangu ya awali. Imeshindikana sana. Wapo wana Simba wengi Tanzania hii. Na niwaambie tu imefikia mahala Simba imeshaninyoa, sina pa kushika, ni bora wana Simba wakanisaidia kunipa kazi kuliko nikaenda kufanya kazi timu nyingine ambayo sipendi.
Ndio. Bora umekuwa mwazi ndugu yetu.
Katika wakati huu ambao Simba haipo vizuri katika ligi hapa tumeona mambo yalivyo.
Haijachukua mataji.
Yeah, of course.
Ukiwa kama msemaji, unajua wasemaji mnapitiaga wakati fulani ambao mitusi kama yote, yani unakuwa abused. Si umeelewa? Unaweza kaingizwa hata ndugu zako, watoto wako, mume, I mean mkeo, baba, mama, ili mradi. Unajiweka vipi kisaikolojia? Yaani akili yako, afya yako ya akili kwa ujumla ipoje? Inapokeaje hii hali kwa wakati huu?
Sasa hivi ndo nimeanza kuzoea. Unakutana na tusi, unacheka, unaendelea. Lakini kusema kweli mwanzoni nilikuwa napata taabu sana. Na kuna nyingine wanatamani kujibu kwa sababu yani ni tusi limenyooka yani. Alafu kuna wakati mfano umeandika, umesema kitu ambacho umetumia akili kubwa kukisema, ama umeandika kitu ambacho umetumia akili kubwa kuandika, alafu anakuja mtu tu anakutukana kwa lugha nyepesi tu, yani inauma, unaandika naye pale kumjibu, baadaye unaishi. Lakini kwa sasa hivi niseme tu kwamba nimekomaa sana. Na kilichonikomaza ni kwamba msimu wa kwanza baada ya kuingia kazini, msimu ukaisha, hatukupata chochote. Kwa hiyo pale nikapitia kipindi kigumu. Na msimu huu vile vile tumeendelea na msimu hatujapata chochote. Kwa hiyo hichi kitendo cha kutoka patupu ndani ya misimu miwili kimeniongezea ujasiri na kupambana zaidi kuona kwamba kumbe kazi hii ndio ilivyo. Kwa hiyo ninachoamini ya kwamba muda mzuri unakuja huko mbele na nitakula nchi tu.
Maisha yanakuwaje kwako wewe binafsi ukiona Simba kwamba imekosa mataji?
Inaumiza kwa dhana mbili. Kwanza ni timu ambayo unaipenda, ambayo ungetamani kuona inapata mafanikio. Kuna wakati nilikuwa nasema wakati ule niko zangu mtangazaji, alafu Simba Sports inachukua ubingwa, unashangilia ndani kwa ndani, haulionyeshi. Natamani kipindi kile wakati Simba inachukua mataji ndio mimi ningekuwepo pale, nishangilie, kila mtu anione.
Ndio uwe wakati huu sasa.
Kwa hiyo shida ya kwanza ni kwamba Kama shabiki naumia kuona inakuwaje mipango haiendi sawa sawa. Lakini shida ya pili ni kwenye kazi zetu. Inapofikia point kwamba timu haifanyi vizuri, hata idara ya habari vile vile inayumba. Unakwenda kumwambia nini mtu ambaye amekosa ubingwa kwa mara ya pili? Unakwenda kumwambia nini mtu ambaye umetolewa robo finali kwa mara ya tatu mfululizo? Unakwenda kumwambia mtu nini ambaye umekosa kombe lolote ndani ya msimu husika? Kwa hiyo pale hata kwenye idara ya habari cha kuzungumza kinakosekana. Unazungumza nini hakipo. Kwa hiyo hata kazi yenyewe pale inakuwa ngumu.
Kila utakachokiongea watu wanajibu lake.
Kila utakachokiongea hawa wanajibu, wanakwambia umetoka patupu, una gundu, una sofo. Hawa huku wa nyumbani kwako wenyewe wanakwambia usituzingue bwana, sisi tunataka usajili. Kwa hiyo kazi of course inakuwa ngumu mambo yanapokuwa mabaya kwenye timu yako.
Naona ni mpaka mmeamua kuposti ninio ramani ya Afrika.
Kwamba
Yes, ilikuwa ni siku ya Afrika.
ungeuliza kwa nini kuna ramani ya Afrika pengine ndio swali.
Wameamua kuposti. Wameamua kuposti ramani ya Afrika. Kuna siku wamemposti mpishi.
Sasa unataka awe anaposti kila siku kuhusu Simba.
Mimi na jambo moja nataka kufahamu kutoka kwenu wasemaji. Najua hii kazi ya kusemea taasisi ina do's and don'ts nyingi sana.
Yeah.
Na saa nyingine mmekuwa mkilaumia kama mnasema mpaka mnapitiliza. Si tutampapasa huyo alafu kesho anafungwa mtu. Itakuwa kum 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 alafu kesho mnafungwa nyinyi. Ukiangalia wenzetu walioendelea Manchester, unakuta Manchester kama City au United, msemaji ni kocha ili kuwaweka in line wachezaji.
Yeah. Na
Sio kocha anasema timu yangu ni ngumu, msemaji anasema tutawanyoa mchana kweupe.
mechi ni ngumu, unasema tutawanyoa.
Hii nataka nijue hii kwenu hii imekaaje? Nyinyi mnafikiri mnavyozungumza ni sahihi kuzungumza au mnapokuja na matamko yenu inakuwa tayari ni tamko la taasisi?
Swali zuri Mwana Shirima. Wapo watu wengi ambao huwa wanalaumu na wakitoa mifano hiyo hiyo kwamba mbona msemaji wa Manchester hajulikani, mbona msemaji wa Arsenal hajulikani. Tupo kwenye mataifa mawili tofauti upande wa utamaduni. Lakini vile vile tupo kwenye maisha mawili tofauti, mbingu na ardhi, kwenye upande wa lifestyle. Kwetu sisi Afrika ama kwetu sisi Tanzania, nizungumzie Tanzania zaidi, hakuna kitu kinaenda smoothly pasina kelele nyingi.
Ndio.
Ni lazima watu waambie kitu cha kufanya ndio wafanye.
Ndio.
Niwakumbushe tu kwamba tupo kwenye taifa ambalo hata mtu kuchimba choo nyumbani kwake lazima umfanyie kampeni ya nyumba ni choo. Kwa hiyo unaweza kuona tuko wapi. Tupo kwenye taifa ambalo kufanyiwa tohara ni lazima ufanye kampeni.
Vua sweta.
Lazima uhamasishe.
Lazima uhamasishe. Kwa hiyo angalia umuhimu wa hicho kitu, lakini watu mpaka umfanyeje? Umfanyie kampeni.
Uhamasishe,
Sasa mchukue huyo mtu alafu umwambie tu anatakiwa kwenda uwanjani pasina kumtengenezea kampeni yoyote. Na hapo ndipo ambapo sisi tunahitajika zaidi. Wapo watu ambao walifanya utafiti wakaona ya kwamba hatuwezi kutimiza malengo ya kushawishi watu kwenda uwanjani, watu kuzipenda hizi timu pasina kuwa na watu ambao wanaweza kuziongelea kwa muda.
Amsha amsha.
Amsha amsha, umeona bana, Watu wanataka timu yao inoge, timu ichangamke, timu. Ndio maana kuna wakati mtu anakuambia Dar es Salaam amepoa sana.
Yaani tunapenda hamasa sana yani.
Hamasa ndio maisha yetu. Kwa hiyo hayo ni maisha yetu mpaka pale itapokuja kuthibitika ya kwamba watu wanaweza wakafanya wenyewe mambo pasina hamasa. Kwa hiyo sisi imekuja kwa sababu ya hizo tabia watu walizonazo kwa ajili ya kuwasukuma watu wafanye hilo jambo. Shida inapokuja tu ni kwenye kuzungumza kupitiliza. Ndio hapo ambapo kunakuwa kuna mstari wa makosa uliojitenganisha na mstari wa usahihi. Lakini sisi tuna jukumu kubwa la kuendelea kutoa hamasa, la kuendelea kuhamasisha watu. Na nikwambie tu Shirima ya kwamba kuna mtu hanyanyuki kwenda uwanjani mpaka umthibitishia kwamba tunakwenda kushinda.
Kwenda kushinda.
Yes. Kwa hiyo mtafungwa, mtashinda, lakini tayari umeshampa confidence, bana semaje kasema na kwenda kumnyoa Raja.
Ushama. Tunashinda leo.
Kwa hiyo nyoka zake pale na confidence ya kutosha, anakwenda uwanjani.
Okay.
Aya, tupo bado hapa na Ahmed Ally.
Tick tock, ticking. Tumejitafuta.
Nonga nikaumia vibaya mno, na siku hiyo nakumbuka nilienda uwanjani na suti yangu nyekundu, nimependeza kinoma sokoni hapo.
Umepania, umevaa suti nyekundu.
Si nilikuwa najaribu kubadilisha tasnia hii isionekane watu wa hunuhuni, kwa hiyo singiwa nagonga suti na nini, kwa hiyo nikachanika pale 1-0. Ngoma ikawa tete kweli kweli. Nikatoka hapo tukaenda Manungu. Na Mtibwa Sugar. Na kwenyewe nikapasuka pale 1-1. Mechi ya pili hiyo kazini. Tukatoka hapo tukaelekea zetu, tukaelekea Kagera. Tukapasuka tena goli 1-0 la Hamis Kiza Diego. Duniani ukanaiona kama imegeuka hivi, imenipa mgongo. Akia Mungu. Nasema kazi ndo hii. Sasa nilikuwa nimekaa na mwenyekiti Salim Toy again. Yeye akajua tu kwa uzoefu wake kwamba huyu bwana anakaribia kufa hapa.
ametepeta,
Kwa hiyo akanambia tu vumilia, ndio mpira. Alafu yeye huyo akaondoka. Mimi nikabaki pale, siwezi kunyanyuka, siwezi kutembea, siwezi kuongea. Nikatulia kama dakika moja hivi kuvuta pumzi. Nikiangalia chini, kwa sababu Kaitaba pale mnakaa juu, alafu chini waandishi wamekaa pale wamezagazagaa, wananisubiri namna hii.
Wana jambo na wewe.
Najiuliza niseme nini sasa, nishapasuka. Mechi tatu mtawalia. Umeona bana. Hiyo ni Januari hiyo. Tumetoka kuchukua kombe la Mapinduzi, tumekuja sasa kwenye ligi kuu huku ndio tumekutana na hiyo bala, hata mwezi bado haujaisha. Kusema kweli pale ndio kipindi kigumu zaidi kwenye kazi ambacho nimewahi kukipitia. Kwa sababu ya ugeni, lakini kama haitoshi ni matokeo matatu mfululizo. Yani pale tena huwezi hata kumwambia mtu ya kwamba tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Mechi gani hizi tatu mmeshafungwa. Kwa hiyo ndio kipindi kigumu sana ambacho kinabaki kwenye historia yangu. Lakini kipindi kingine kigumu ilikuwa ni mechi yetu ya nusu finali msimu uliopita dhidi ya Yanga Mwanza pale. Nilikuwa na uhakika wote ya kwamba hii mechi tunakwenda kushinda kutokana na maandalizi ambayo tumekuwa tumefanya, lakini tayari kwenye ligi tulikuwa tumeshapoteza dira. Kwa hiyo the only chance ilikuwa kwenye mechi hiyo kwamba tumfunge Yanga, lakini tukitoka hapo twende kwenzetu kwenye finali. Na finali aliingia alikuwa nani? Na Coast. Kwa hiyo ilikuwa finali nyepesi tu hiyo kwetu.
Na Feitoto akawanyoosha akapiga kibati cha mwana ukome.
Feitoto katikati ya uwanja kaachia bonge la shuti goli.
kibati cha kuvunja mkataba.
Ndio maana tunamchangia Feitoto kwa hasira sana aende kasi. Kwa hiyo hicho pia kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu kwa sababu na hapo sasa nashuhudia kwamba Simba inakwenda kumaliza msimu pasina kupata chochote. Tushapoteza ligi kuu, nafasi pekee ilikuwa kwenye ngao kwenye FA, nao vile vile tumepoteza. Nikasikia maumivu makubwa sana moyoni, maumivu makubwa sana kwenye nafsi yangu kuona ya kwamba nimeanza kazi pasina mafanikio yeyote.
Hii ya Azam juzi vipi?
Hii haijaniuma sana kwa sababu tayari nilishaumia msimu.
Ulishapitia wakati.
Yes, nilishapitia. Kwa hiyo baada of course na yenyewe imeniuma sana kwa sababu tumefungwa na timu ambayo mimi naamini tunaimudu kabisa, Azam FC, na tulistahili kupata ushindi, na tumetoka kucheza mechi bora sana dhidi ya Wydad Casablanca, tunafungwaje na Azam FC? Kwa hiyo iliniuma, lakini yalikuwa ni marudio ya maumivu ambayo niliyapata msimu uliopita.
Kuna mahusiano gani kati ya kushinda mechi ya kimataifa na kuteleza kwenye bomba? Maana kuna video yako moja inatembea, yani kwamba umemnyoa mtu tofu unateleza kwenye bomba, yani unarudi kuwa mtoto.
Nilikuwa nakula raha tu.
Eh.
Moyo uliburudika.
Moyo na moyo ukifurahi, you can do anything.
Unajua Roman alisema hapa kwamba msemaji anachezea bomba.
Ngoja kwanza usinipe maneno bwana. Wewe sema hii kama wewe nikataza hapa nisiseme Yanga kwa pamoja.
Usisemee watu, ndio.
Usisemee watu.
Ongea mwenyewe.
Nilikwambia zitatoka saba za ghafla.
Sasa saba zitarudi kwako.
Nilikuwa na enjoy tu.
Wewe jiongelee mwenyewe.
Nilikuwa na enjoy na furahia. Ilikuwa ni Malawi, yes. Tushamnywa yule Big Bullets goli 2 safi.
Big Bullets.
Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya marudiano. Tumekwenda mazoezini pale uwanja wa Kamuzu, tukawa tuna enjoy. Sasa kwenye kuenjoy pale Nika slide kwa raha yangu.
ukaslide.
Na ile ilikuwa inanikumbusha zamani shule ya msingi Yombo.
Sehemu moja inaitwa Tazara, tulikuwa tunaenda kunywa maji. Sasa kuna vibaraza hivi. Kwa hiyo tukifika pale unateleza wa. Kwa hiyo nikawa nakumbuka maisha yangu ya zamani.
Kwenye reli za pale nini?
Kwenye reli Eh.
Tinge pale. Okay, mimi nina swali moja la mwisho kabla tujakwenda kwenye happy hour.
Muda umeisha, hata pia wenyewe ipo.
Sawa.
Kwa hiyo kama ni swali la mwisho liwe jepesi.
Na swali la mwisho.
Hamjazungumzia fainali ya jana.
Wewe umepita kwenye career ya uandishi wa habari. Watangazaji wengi wanajificha kwenye kupinda timu za Ulaya. Alafu baadaye yanapokuja kuwafika haya mambo makubwa ya kupata ajira huku, ndio wanakwambia mimi Yanga tangu mwaka 80. Hawa watu wanawazungumzia vipi?
Sisi kama viongozi wa timu
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we